Pesa hubadilisha sana watu, inaweza kuvunja familia, pia inaweza kuleta vita. Wakati mwingine ninahisi kama sitaki kuwa na pesa na wala sitaki tena kucheza mpira. Haya ni maneno ya Paul Pogba na huo ni mtazamo wake kuhusiana na pesa. Lakini wewe mtazamaji wa Data Sports TV, na wewe una mtazamo wako kuhusiana na pesa. Je, wewe pesa unaionaje? Je, wewe unatamani kuwa na pesa? Unaweza kushare nasi kwa kucomment hapo chini. Lakini ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Data Sports, basi subscribe ili uendelee kupata taarifa hizo kemkem. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Twende sasa nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Zikiwa zimebaki siku chache kurudi kwa michuano ya CAF Champions League ambayo ilisimama kupisha michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya AFCON. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba siku si nyingi michuano hiyo itaendelea, lakini sisi Data Sports tukaona tuingie kutafuta data na kujua hivyo vikosi ambavyo vimeingia hatua ya makundi katika michuano hiyo, ni ipi thamani ya vikosi hivyo, ni kikosi gani kina thamani kubwa zaidi, kupitia mtandao mkubwa duniani ambao una deal na masuala mazima ya thamani ya vikosi na thamani ya wachezaji kiujumla, unaojulikana kwa jina la Transfer Market, umetusaidia sisi kujua ni timu gani ambayo kikosi chake kina thamani kubwa zaidi. Mimi nakuletea timu 10, na katika hizo timu 10 kuna timu moja inatoka hapa nyumbani Tanzania. Je, ni timu gani hiyo? Basi twende sambamba uijue ni timu gani na inashika nafasi ya ngapi. Nafasi ya kwanza inashikwa na Al Ahly kutoka Egypt ama Misri. Hawa kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 81 na ni majiant wakubwa sana hapa barani Afrika. Wamefanya makubwa mengi na duniani kiujumla. Wao katika orodha ya vilabu vyenye makombe mengi zaidi duniani huwezi kuwakosa hawa. Kwa sasa wanachuana na Real Madrid. Pia ni vinara wa kubeba makombe mengi ya CAF Champions League. Kwa sasa wamebeba makombe 11 na ndo bingwa mtetezi wa kombe hilo. Miongoni mwa usajili ambao wameufanya msimu huu ni pamoja na kumsajili mchezaji kutoka nchini Denmark kwenye klabu ya FC Midtjylland, naye si mwingine ni Imam Ashur. Wamemsajili kwa kiasi cha euro milioni 2.6 sawa na shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Lakini mchezaji mwingine ambaye wamemsajili ni Reda Slim kutoka FAR Rabat ya nchini Morocco. Huyu wamemsajili kwa kiasi cha euro milioni 5 sawa na shilingi bilioni 4.5 za Kitanzania. Kiujumla, majianti hao kutoka Egypt wametumia kiasi cha shilingi bilioni 13 kwenye dirisha moja tu la usajili. Hao ndio Al Ahly na ndo hao wanaoshika nafasi ya kwanza, kikosi chao kuwa na thamani kubwa zaidi barani Afrika kwa zile timu ambazo zipo hatua za makundi kwa hivi sasa. Nafasi ya pili inakwenda kule South Africa kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Hawa kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 79. Ukiwaita Masandawana wala haujakosea, na hawa ndio mabingwa wa kwanza wa kombe jipya la AFL, yani Africa Football League, lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10. Na hawa ndio ambao wanachuana na Al Ahly katika kufanya kufuru ya kutumia pesa za usajili. Miongoni mwa usajili ambao wameufanya ni pamoja na kumsajili mchezaji kutoka nchini Scotland kwenye klabu ya Rangers, naye si mwingine ni Tashreeq Matthew. Wamemsajili kwa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Nafasi ya tatu inashikwa na klabu ya Pyramids ya nchini Misri ama Egypt. Wao kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 57. Hawa kwa sasa unaweza kusema kama wanaenda kuvunja ufalme wa Zamalek. Pengine kama Zamalek wataendelea kuwa na fomu hile, labda ufalme unaweza ukabadilika na tukaishuhudia Al Ahly mpinzani wake akawa Pyramids badala ya Zamalek.
Hilo ni swala la kusubiri na kuona kama kweli linaweza kutokea. Lakini katika vikosi ambavyo vipo michuano ya CAF Champions League, hawa Pyramids wanashika nafasi ya tatu na wamefanya sajili nyingi kweli kweli katika hili dirisha. Wamemsajili mchezaji kutoka klabu ya Young Africans, naye si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Wamemsajili kwa kiasi cha euro 700,000 sawa na shilingi bilioni 1.9 za Kitanzania. Kiujumla wametumia shilingi bilioni 5 kwenye dirisha moja kufanya usajili, na hii kuwaweka wao nafasi ya tatu kuwa kikosi chenye thamani kubwa sana barani Afrika. Nafasi ya nne inashikwa na Wydad Casablanca ama Wydad Athletic. Kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 51. Hawa ni finalist wa michuano yote miwili. Kwanza michuano mipya iliyoanzishwa ya AFL, wao walicheza fainali na Mamelodi Sundowns, lakini hao hao ndio ambao wamecheza fainali ya CAF Champions League dhidi ya Al Ahly, pia walipoteza na kulikosa hilo kombe. Miongoni mwa sifa walizonazo hawa Wydad ni kulinda wachezaji wao na kuendelea kusalia hapo klabuni, na ndio maana ni ngumu sana kuwaona wakiwa wanafanya sajili za kufulu. Haimaanishi kwamba hawafanyi usajili wa thamani kubwa, lakini pale ambapo wanaamua kumwaga pesa, basi wanamwaga pesa kweli kweli. Maana msimu huu wamemchukua mchezaji kutoka Uturuki, licha ya kuwa wamemchukua kwa mkopo, lakini wamelipa kiasi cha euro 100,000. Mchezaji mwenyewe ni Montassar Lahtim ambaye ametoka huko Uturuki, na hao ndio Wydad Casablanca katika nafasi ya nne. Nafasi ya tano inaenda huko Tunisia kwenye klabu ya Esperance de Tunis. Hawa bwana, kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 46. Wababe hawa wa Tunisia, hawa unaweza usiwasikie hawa pia unaweza usiwasikie kwenye kumwaga pesa za usajili, lakini wanamiliki wachezaji wenye thamani kubwa kweli kweli, na msimu huu wamefanya usajili wa kushtua sana baada ya kumchukua mchezaji kutoka Olympiacos ya nchini Ugiriki, naye si mwingine ni Yasin Mohrez kutoka huko Ugiriki. Na hawa ndio wapo kundi moja na Simba Sports Club. Nafasi ya sita inashikwa na CR Belouizdad. Hawa ni wababe wa klabu ya Young Africans ambao wanapatikana Algeria. Hawa kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 27. Suala la kufanya usajili mkubwa unaweza pia usiwasikie huko mitandaoni ama sehemu ambayo wewe unafuatilia, lakini wana wachezaji ambao wana thamani kubwa sana sokoni. Yaani wanaweza wasifanye usajili, lakini wachezaji ambao wanawamiliki wana thamani kubwa sana sokoni. Hii inawafanya wao kushika nafasi ya sita katika zile timu 10 ambazo zina vikosi vyenye thamani zaidi barani Afrika. Nafasi ya saba inashikwa na Etoile du Sahel. Hawa wanatoka huko Tunisia. Kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 27. Kwa muda kidogo walipotea hawa, lakini kwa sasa wamejitafuta, wamejipata na wapo hatua makundi ya CAF Champions League. Na nafasi ya nane inashikwa na Petro de Luanda. Kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Hawa ni vigogo kutoka Angola. Pia wamekuwa wakiwasumbua sana Mamelodi Sundowns mara kadhaa pale ambapo wanakutana. Miongoni mwa sajili za kushtua ambazo wamezifanya hawa Petro de Luanda ni pamoja na kumsajili mchezaji Ignatius Miguel kwa euro 400,000. Pia wamemsajili mchezaji Alexandria Guedes kutoka huko Ureno kwa euro 300,000. Jumla wametumia euro 700,000 kufanya usajili kwenye dirisha moja. Lakini nafasi ya tisa inakwenda kwa mnyama mkali Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 7. Hawa ni majanti kutoka huko Tanzania. Kwenye swala la usajili mambo yao hayapo wazi sana, kwa maana sajili zao nyingi zikifanyika, unatakiwa ufanye kazi kubwa sana kujua ni kiasi gani cha pesa ambacho kimetumiwa. Lakini kwa mujibu wa Transfer Market kinasema kwamba mchezaji mpya wa timu hiyo ya Simba, raia wa Morocco, huyu ndiye anaifanya timu hiyo kikosi chao kionekana na thamani kubwa sana sokoni, kwani mchezaji huyo ana thamani ya euro milioni 1.2 sawa na shilingi bilioni 3.3 za Kitanzania.
Chukua hiyo. Ayoub Lakred thamani yake ni bilioni 3.3 za Kitanzania. Hao ndo Simba Sports Club kwenye nafasi ya 9. Nafasi ya 10 na ya mwisho ni TP Mazembe. Kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Hawa ni wababe kutoka huko Kongo. Miaka ya nyuma walikuwa hawashikiki chini ya Moses Katumbi, lakini kwa hivi sasa kama makali yao yamepungua hivi kiasi kwamba uchumi wao unaonekana kama umeshuka. Hata aina ya wachezaji ambao wanawachukua ni wachezaji ambao pia thamani yao sio kubwa sana sokoni. Kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 4 na wachezaji ambao wamewasajili ama mchezaji ambaye ana thamani kubwa sana hapo kikosini ni Luis Ameka, ambapo alimchukua kwa euro 300,000, na huyu ndiye mchezaji ambaye anafanya TP Mazembe kuonekana timu yenye thamani kubwa sana kwa timu ambazo zipo hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League. Hizo ndizo timu 10 ambazo zipo hatua ya makundi na vikosi vyao vina thamani kweli kweli. Mimi ni Yusuf Katalambula, endelea kusalia hapo Data Sports ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo.